Tuweze kuongea pamoja naye. Leo hii tunakutana kama NCCK Western Region tukiwa pamoja na KCCB pamoja na SUPKEM kwa maandalio ya mkutano ambayo tunapanga hivi karibuni tuweze kukutana na viongozi kutoka katika eneo hili la Bungoma County. Na wakati huu tunapoelewa ni ya kwamba wanauza sera zao, na kuna sehemu zingine zimekuwa na changamoto hasa kuweza kuona furugu katika makanisa na katika maeneo ambao tumekuwa na masiko ya wafu, na kitu hiki kimeweza kutupea wito ya kwamba tuweze kualika wale wanaowania nyadhifa mbalimbali ili waweze kuja na tuweze kusemezana, kwa sababu lengo letu ni kuona ya kwamba amani inadumishwa katika eneo hili la Bungoma County, ya kwamba wale wanaotafuta uongozi pamoja na wapiga kura kuna amani miongoni mwao. Jambo lingine ni ya kwamba tumekuwa tukiangalia namna utendakazi umekuwa katika kaunti ya Bungoma, na tumeweza kuarifiwa juu ya zile miradi ambazo zimeanzishwa na serikali ya ukatuzi pamoja na ile serikali kuu, na tumeweza kuona mafanikio na kutokuwa na mafanikio katika miradi hizi. Haya ni mambo baadhi ya yale ambayo inafaa tuyaangalie, ndipo tuweze kujua viongozi watakaochaguliwa ni wakina nani wataweza kuleta manufaa katika kaunti yetu ya Bungoma na zaidi kuweza kuchangia kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida katika sehemu hii ya Bungoma County. Sasa hivi kuna changamoto, maana wakulima wanalia na tena kuna njaa na changamoto katika hali ya kiuchumi, na hii hali inabidi ya kwamba sisi kama dini tuweze kujumuika pamoja tulizungumzie, na ni jambo ambalo tumelizungumzia na tumeweza kuwa na suluhisho ambalo tutaweza kuwaambia ama kuwaarifu viongozi wanaotafuta uongozi wa kaunti hii. Kwa hivyo la mwisho ni ya kwamba viongozi inafaa wajue ya kwamba sisi kama wananchi tunataka tuwe na ule utengamano, uwiano, tuweze kuwa katika hali ya umoja. Tunajua Kenya ina makabila 47, lakini sisi kitambulisho chetu ni ya kwamba sisi tu wa Kenya. Tunajua tuna katiba, tuna uongozi, tuna serikali, na kwa hivyo sisi tunaweza kukaa mahala popote, tunaweza kutafuta uongozi mahala popote, na kwa hivyo kubaguliwa na kuweza kuchaguliwa ama kuuza sera kutokana na misingi ya kikabila, hilo ndilo jambo ambalo hatutaki kuona. Kwa hivyo viongozi waombe kura kwa kuuza sera zao na kuonyesha kwa vitendo kazi gani wamefanya na ni kazi gani wanaweza kufanya. Na tena tukiwasihi wale watakaopiga kura ambao wamesajiliwa kwa sasa hivi ni ya kwamba kupiga kura sio kuleta furugu. Kupiga kura sio kuanza kuleta matusi. Kupiga kura ni haki ya mwananchi wa Kenya ili achague viongozi. Na tena usipopiga kura hiyo kikatiba utakuwa umeenda nje. Kwa hivyo inaweza kulazimu serikali kufunge kwa sababu haujatekeleza wajibu wako kikatiba katika nchi hii. Kwa hivyo sisi tutaendelea kuelimisha wananchi tukiwa tunasimama pamoja na hao na hata na sisi tukiwa wapiga kura, ya kwamba tumalize uchaguzi huu mwezi wa Agosti kwa njia ya amani na utulivu. Sasa hivi tunataka amani, wakati wa uchaguzi tunataka amani, na tena baada ya uchaguzi tunataka amani nchini Kenya. Asante sana, Bwana wabariki.
Asante.